Naam, Mei 9, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini shukrani za dhati kwako wewe ambao umeweza kuichagua Icon TV kwa miaka yote 9, na kazi yetu sisi ni kukuletea habari zilizokuwa bora pia zaidi. Hii ni exclusive interview kubwa na nyingine pia, mwendelezo ni ule ule kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Matukio ni mengi na hii ni exclusive interview. Nipo na Bernard Mwakyembe, alikuwa diwani kupitia kata ya Mtoni, diwani mstaafu, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mengi ambayo yanaendelea, nikasema leo nimtafute ili tuweze pia kuzungumza kwa ujumla wake. Lakini pia unatambua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, ana kipi cha kuzungumza pia kuhusiana na hayo. Unaendeleaje mkuu?
Niko salama kiongozi, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Nakushukuru pia. Hali ya demokrasia sasa hivi imepungua pia sana, kwa maana kwamba ni tofauti na vile ambavyo imeingia sasa hivi. Watu wanapotea, wanaochukuliwa na watu ambao wasiojulikana kwa ujumla. Matukio yamerudi tena upya kwa ujumla. Nilikuwa natamani kusikia kauli ya kwako. Wanasema kwamba demokrasia sasa hivi imeondoka, ni tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa mwanzoni.
Kwanza swala la kupotea watu alianza leo, wala alianza serikali ya awamu ya sita. Sasa hivi tofauti tu na zamani. Zamani kulikuwa hakuna utandawazi, kwa watu wanapotea, lakini utandawazi haukuwepo. Sasa hivi utandawazi hupo, ndio maana mtu akipotea dakika moja Tanzania nzima imefanya nini?
Jukumu la serikali.
Imejua. Kimsingi hakuna anayebariki watu kupotea, hakuna hata moja. Awe Mheshimiwa Rais, iwe Chama cha Mapinduzi, iwe Chadema au CUF au chama chochote, sisi wote hakuna anayebariki watu kupotea. Na hili swala kila mmoja analipinga, ikiwepo hata mimi mwenyewe. Siwezi kukubaliana na watu kupotea. Lakini Watanzania, baadhi ya vyama vya upinzani, watu wakipotea wanakuwa wakiushia mkono CCM. Lakini sisi tuna watu wa CCM wamepotea na mpaka leo tunawatafuta. Kwa hiyo swala la kupotea halikubaliki popote kwa chama chochote wala kwa serikali ya aina yoyote. Na sisi tunapinga hii kitu kupotea, kwa sababu kwanza inaleta doa kwa taifa, inaleta doa kama nchi. Kwa hiyo hakuna anayekubaliana na hili swala la watu kupotea. Tunalipinga, na mimi nalipinga kwa mikono yote miwili.
Tuamini kwamba swala la watu kupotea serikali wameshindwa. Tumeona kupotea kwa Mdude Mbeya. Serikali wametoka mkuu wa mkoa wa Mbeya ameweka dau la milioni 5. Lakini pia Chadema wenyewe wamekuja na dau la milioni 10 kwa ujumla. Ni kwamba serikali imeshindwa kulinda watu wake, kujua kwamba kimfano kama ipo amepotea yuko wapi, nini cha kufanya, mpaka inafikia kutoka hadharani na kuweka dau kama hilo.
Kimsingi sio serikali imeshindwa. Serikali inaendelea na uchunguzi. Nafikiri kama ulisikia ripoti ya RPC Mbeya, alisema tumepata taarifa, tunaendelea na uchunguzi. Umeelewa? Na hawa watu ambao wanateka watu, moja ya vitu wao wanapenda kutumia kwamba wao wametumwa, waweza wao ni polisi au wao ni watu wa usalama, kitu ambacho sio sahihi.
Nini kifanyike sasa?
Sio sahihi. Kitu ambacho kifanyike, sisi na Watanzania wote kwa ujumla tuungane. Tunaposikia mwenzetu amekamatwa, amefanya, tuungane kwa pamoja kupambana na hiki kitu. Na sio tu sio polisi, sio sawa, polisi jukumu lao ni kulinda raia na mali zao. Lakini tuna polisi wangapi? Tuna wananchi wangapi? Hii nchi ina zaidi ya watu milioni 60. Lakini tuna polisi wangapi? Lakini ukisoma kwenye katiba ya nchi, askari namba moja ni raia mwenyewe. Kwa sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza tulindane. Wenyewe kwa wenyewe. Na anapokuja mtu kusema yeye ni polisi, kuna utaratibu. Kwanza awe na, anapokuja kwako awe na arrest warrant, kama anataka kusearch aje na search warrant. Lakini utaratibu zimewekwa wazi, awepo mjumbe wa nyumba kumi kumi, ndio anayekujua wewe, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa watu wanapokuja kinyume na hapo, lazima hao watu tuwe na mashaka nao. Kwa jukumu la kuilinda nchi sio serikali peke yake, lakini serikali na sisi, kwa sababu serikali ni watu, hakuna serikali pasipo watu. Kwa sisi tuna jukumu la kulinda, lakini tunapinga vikali haya yanayotokea. Labda nakupa mfano, Mdude ametekwa au amepotea, ameumizwa. Ameumizwa kwa namna gani? Mimi na wewe hatujui. Nani aliyemuumiza hatujui. Ila mimi binafsi kama Bernard Mwakyembe siamini kama leo serikali Imteke eti Mdude kwa sababu anaikosoa serikali. Hivi mtu akiongea tu maneno serikali inaathirika kwenye nini? Ni Mdude pekee yake anayekosoa kwenye nchi? Ni watu wengi wanakosoa kwenye nchi. Lakini kumbuka Mdude ni mwanadamu kama mimi, ana maisha yake, ana biashara zake, hujui anaweza kugombana kwenye namna gani nyingine. Sawa? Kwa hiyo mimi siwezi kuinyoshea mkono moja kwa moja serikali. Naumia kupotea kwa Mdude sana. Naumia sana. Na sio Mdude tu, na wengine waliopotea. Hapo vijana wetu kutoka Temeke alikuwepo Soka, Jacob Mlai, ilituumiza na tunaumia, tunaendelea kupambana kwamba hii kitu lazima ifike mwisho. Lakini kitu ambacho sikubaliani nacho ni kuinyoshea mkono serikali na Chama cha Mapinduzi. Hicho mimi ndo ninachokataa. Kwamba leo hata Chadema ikikaa pale watu watainyoshea mkono. Kwa hiyo mtu akifa kesho utasema Chadema ndo amemua, sio sawa. Hivyo ni vitu lazima jeshi la polisi waendelee na utafiti na uchunguzi, na mimi ni waasi jeshi la polisi wachunguze kwa haraka, watoe uchunguzi wao kwa haraka, na kama Mdude anapatikana basi apatikane, arudishwe, weza amekufa au akiwa hai, lakini akabidhiwe kwa familia yao. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu.